Hadi na kupeleka kule Nandi ambapo mwenzangu Elvis Kosgei analizamia swala hili la ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma, ambapo maafisa wa kaunti pamoja na mawaziri takriban 15 wamesimamishwa kazi baada ya wengine 9 jana kukamatwa kwa kupatikana na vifaa vya ujenzi wa shule chekechea. Kunani Elvis, kwako, tupashe, tupe uhondo zaidi.
Naam, Waswahili wanasema labda panapofuka moshi basi kuna dalili ya moto. Na katika kaunti ya Nandi tumeona gavana wa kaunti hii Stephen Sang ameamua kuliangusha shoka lake, na ni shoka ambalo limewapata mawaziri watatu. Kunaye waziri wa barabara ambaye ni injinia ama mhandisi Hilary Koech. Vilevile tunaye Bi Valentine Chumo ambaye ni waziri wa elimu. Alafu mwisho tunaye waziri ambaye anatokea katika labda ile idara ya ardhi ambaye ni Stanley Baliach pamoja na makatibu wake kadhaa, manake tunaona mabwana kama Jonah Biwott, kuna Daniel Sang ambaye alikuwa katibu katika labda ile wizara ya elimu, pamoja na watu kadhaa ambao hasa shoka limeweza kuangukia. Huenda jambo hili lilichochewa na labda kukamatwa kwa baadhi ya maafisa 9 mnamo juzi kati tu, na haya baadaye iliweza kuripotiwa kwa taarifa ya kipekee na shirika la The Standard. Kwa hiyo huenda ni jambo ambalo limemchochea gavana wa kaunti hii kuchukua hatua hiyo ambayo anaona kama ni dawa mjarabu. Lakini itahusisha wenyeji wa kaunti hii. Hawa ndio wapiga kura, hawa ndio labda waliweka kaunti hii hasa iweze kusimama jinsi ilivyo. Watupe maoni yao, manake wamekuwa wakifuatilia kwa karibu ile hotuba, ile taarifa ambayo imetolewa na gavana wa kaunti hii Stephen Sang. Labda tuweze kujitambulisha kwa majina yako. Umesikia kuna mawaziri ambao wamepigwa kalamu tayari, kuna wengine ambao wanasema kwamba watachunguzwa. Tumeona paka imehusisha madereva. Maoni yako ni ipi? Maoni yako hasa kama mkazi wa eneo hili?
Asante sana. Majina ni James Tanui kutoka sehemu ya Lessos. Nataka ni shukuru governor aniambie afanye zaidi, kwa sababu hatutaki vitu ya Wanandi ipotee vile imepotea. Vitu ishaletwa isaidie Wanandi, tunataka hizo vitu yote isaidie Wanandi. Zile mashule tumeona ma ECD imeanzishwa na haijakamilika, ni kwa sababu ya hiyo wizi imekuwa kwa muda mrefu. Ile kitu tungeacha governor aendelee zaidi na atembelee hizo projects zenye zimeanzishwa na county, ahakikishe ya kwamba zote zimeanzishwa na ile governor ya kwanza na yeye saa hii imalizike. Sisi kama raia tulikuwa tumekasirika kabisa, hata tulikuwa tumekuwa tayari kukuja siku ya Ijumaa Friday tufanye maandamano kamili, lakini vile governor ameamua kufuta hao mawaziri na ma CEOs, tumefurahi na tunataka kuambia yeye kwa vile amefanya hiyo maneno, ile maandamano tungefanya bado tutafikiria, kwa sababu sisi kama raia tulikuwa tumesema tutafanya maandamano mpaka hapa headquarter ya Nandi, tuambie Wanandi hii maneno hatuwezi kubali, vitu yetu iletwe alafu vitu inaharibika, na sisi ni watu tunalipa ushuru. Ile tu nataka niseme ni kwamba sisi nataka niambie Wanandi tuendelee kuchunga vitu yetu. Kama ingekuwa watu wa media kama KTN na hao wengine watoe hiyo report, labda sisi hatungejua, kwa sababu hii ni vitu ilifanyika usiku na vitu ikaibwa. Lakini nataka niambie governor afanye kazi kwa nguvu zaidi, adie nguvu sana, na ashukuru watu wa KTN kwa kufanya kazi mzuri kutoa hiyo habari. Ile ingine nataka niseme ya kwamba kwa vile mambo inaendelea saa hii, Wanandi tumeumia, iko vitu yetu saa hii tunaona vitu vinaharibika na sisi wenyewe tunaumia kama walipa ushuru. Ile kitu ningesema ni kwamba kama Wanandi tuchunge mali yetu. Hii mali si ya watu wachache, ni mali yetu ya Wakenya sisi wote. Kwa haya machache nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Wacha nimsikize huyu bwana, wanakuita nani na umeridhika na yale matamshi ambayo yametolewa na gavana? Tayari tumeona kuna wale ambao wameonyeshwa paa.
Kwa majina ni Shadrack Tarno kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Nandi. Ya kwanza, mimi binafsi ningependa kupongeza gavana kwa sababu hii ni hatua ya kwanza, lakini sijaridhika kwa sababu wananchi walianza kitambo wakilalamika, kwanza mambo ya ECD, mambo ya bursaries au kuanza leo. Kwa hivyo hapo ningependa kulaumu serikali ya Gavana Sang kwa sababu wanachukua muda wakati wananchi wanapolalamika.
Unajua wananchi ndio wanajua hizi maendeleo zimefanya ama haijafanywa. Ya pili, ningependa kumwambia Gavana Sang kwamba watu wa Nandi waliteseka katika ile miaka 5 zilizopita hapo katika serikali ile ingine, na kuna dalili ya kwamba watu wa Nandi asipochukua hatua wataendelea pia kuteseka. Mambo ya task forces, vile aliform task force hapo mbeleni, na sasa ameform mambo ya committee. Mambo ya committee na mambo ya task forces hairidhishi kwa sababu hizi kuna wizi, matairi zimeenda. Chenye tunangependa Bwana Sang afanye ni kwamba aunge mkono kazi ya polisi, wafanye investigation na pia atembelee raia na promote mambo ya public participation. Hii shida yote Nandi tunapata hizi shida zote kwa sababu public participation hapa Nandi haitoshi, na wananchi wamelalamika, wamefanya petitions. Wamefanya petitions ya kila aina juu ya mambo ya kutotumia pesa ya umma vizuri. Na pia ningependa kumwambia governor ile statement ya leo, there are corruptions, kuna corruptions katika kila department. Kufuta watu ama kusimamisha watu si chanzo, si solution. Kwanza ukiona hapo kuna watu wadogo kama drivers. Really hiyo haisaidii chochote. We want the governor to go for the big fish. Na ni kitu ya kustaajabisha kwamba kuna watu hata wananchi ambao wanaona kwamba wangekuwa wamefutwa kitambo. Hii mambo ya ECD haikuanza hata na waziri wa sasa, ilianza hapo kitambo. So it is inhuman kwamba amesimamisha CC wa sasa ama officers wa sasa na amewacha wale walianzisha. Kuna scandal hapa ilikuwa ya bursaries. Na hiyo hata nasema kuna scandal because it was even interrogated by the county assembly. Na kuna ripoti ambayo ilitoka. Kwa hivyo tunataka Bwana Sang act from there. Otherwise wananchi wanajua kwamba katika kila department, all the 10 departments ya county government iko ufisadi. Chenye tunataka tu governor ni kwamba awe katika mstari ya mbele kutambua hawa waizi wake katika hizi maidara kabla ya wananchi hawajaingilia.
Asante sana, wacha tusikize kutoka kwa mwingine. Wanakuita nani kwa kifupi tu?
Asante. Kwa majina naitwa David Sawe. Mimi ni mkaaji wa hapa Kapsabet. Kwanza nimefurahia uamuzi ya gavana ambaye amechukua ya kwamba wale madepartment ambao wamehusika kwa hizi maneno waweze kukaa kando ili uchunguzi uweze kufanyika. Pili ni kwamba ile security ambaye wanachunga pale wanunue tairi warudishe, kwa sababu wako in charge ya security usiku. Kama tairi iliibwa usiku na the company wanajua ya kwamba walikuwa wameweka watu yao pale, kwa hivyo wafuatwe, warudishie sisi tairi, walete simiti and then wanapofuata wale kotini, wao wamerudisha hizo vitu. So kama mkaaji wa hapa nafurahia ile kazi ambayo gavana amesema ya kwamba wale wa step aside. So kuna maandamano ambayo ilikuwa tumepanga, na kwa sababu kama na amejitokeza siku ya leo, tunaona tunaweza hurumia maandamano haitafanyika.
Haya, amesema anaweza hurumia. Haya, wacha tusikize tu huyu bwana anakuita nani, na umesikia kwamba kuna magurudumu, kuna ile simiti ambayo iliweza kuhusishwa. Unahisi kwamba haya mambo yamekuwa yakitendeka bila gavana kujua?
Kwa majina mimi naitwa Wilson Pet, mimi ni mkazi wa hapa Nandi. Leo nimesimama kwa ukweli na niseme ukweli, gavana ametenda kitu ya maana. Sababu hii blame yote imekuwa ikienda kwa gavana. Lakini ni vizuri sana ameambia wale wa step aside sababu alikuwa ameelekea. Ukiangalia kutoka ECD, I mean kutoka education mpaka sekta ya transport, yale vitu yote yalikuwa yamekuwa procured ni wale watu walilala. Sababu waliprocure vitu na wakaweka pale nje, ikalala pale nje. Mpaka watu wanaingia wanaiba hiyo vitu usiku, ilikuwa kwa mahali penye haikuwa imeprocure, imekuwa procured. Sababu ingekuwa na store ingekuwa mahali pazuri. Sasa leo tumepongeza governor kwa kusimama kidete na kucall a spade a spade. Wale watu wa step aside, kama walielekea na kazi yao wakae mpaka wachunguzwe.
Haya, wacha nichukue tu wawili wa mwisho.
Mimi naitwa Kiprotich, natoka eneo hili. Mimi nataka nimshukuru Governor Sang kwa kazi ambayo amefanya kwa kusimamisha watu ambao wamepatwa na hii kesi ya vitu kupotea hapa Nandi. Imekuwa ni mtindo na imekuwa ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika tangu serikali iliyopita. Lakini sasa hapo namshukuru sana Governor Sang, na mimi nataka nimwambie aendelee na hiyo kazi. Mtu yeyote ambaye ni mfisadi, mtu ambaye ni mkora, anataka kuiba vitu ya watu hapa Nandi, Governor Sang, we pigana nao vita. Liwe liwalo. Hii ni vita ambayo imekuwa katika serikali kuu. Sasa umeleta hapa, nataka upigane nao watu vilivyo, usiogope. Tuko tunakuchunga kama watu wa Nandi, tutakusupport kwa kila kitu. We are ready to work with you. This is the way to go.
This is the way to secure Nandi. This is the way to transformation of Nandi. We don't want the things of Nandi to be stolen, to be taken by people. You cannot say there's a big fish and a small fish. Mwizi ni mwizi, dereva ni mwizi, pia ule waziri mkubwa ni mwizi. Wote ni mwizi. Maana kusema ati kuna mkubwa, samaki mkubwa na samaki mdogo, wote ni wezi, waekwe net, wafungwe. Na mimi nataka niwaambie kamati, hiyo siku 30 imepewa na governor. Msipoteze wakati, msipoteze pesa. Mtupe report mara moja, watu waingie kotini, watu wafungwe, watu walale jela, watu waende Kamiti. Hii ni mali ya Kenya na hii vitu sichezewe. Na msiharibu jina ya governor kuiba vitu. You are appointed by the governor to work for him, but not to destroy his name by stealing things that are petty, that are useless to you, that assist the common mwananchi. Asante sana.
Asante sana. Ndiyo jazba, hisia na matamshi ya wakazi wa kaunti ya Nandi, hasa wakitoa hisia zao kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa na gavana wa kaunti hii Stephen Sang. Na kama wanavyosema Waswahili kwamba mtu iba kidogo huficha penye ndago pasionekane kanyago, lakini hapa kidogo palionekana, manake ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu, na huenda ni hatua ambayo ilimchochea gavana wa kaunti hii kuwapiga kalamu wale mawaziri ambao walihusika pamoja na makatibu, bila kuwasahau madereva. Wanasema kwamba kuna magurudumu ya gari yalipotea, vile vile kuna simiti ambavyo vilifaa hasa kutumika kwenye ujenzi, na tunaambia kwamba inagharimu milioni 3.9. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa kina hasa katika kaunti hii ya Nandi.
Elvis, kwa taarifa yako hiyo iliyo na uketo na